Amefundishwa jinsi ya kuwa kujua the truth. Marion aache umaraya na pombe mingi apunguze, akuje akae karibu na tumumente, tumsaidie aanze biashara na maisha ifanye nini, iendelee. Ya nyumba huko Saudi Arabia. Kwa naomba Mungu atanijua lini, na sasa amenijua na ananitusi. Oh, unasahau mahali Mungu amekutoa. Na ungepatana na pastor mbaya mwenye asameheanangi. Lakini wewe unanitusi na leo uko huku. Na utaingia kwa ofisi leo na ukule nyama. Na bado ukitoka utaniambia pastor ni aje sasa? Unaonaje sasa? Zawadi ya mtu humpatia nafasi. Zawadi ya auongei. Tafutia maji baridi ya fridge. Sema zawadi ya mtu umpatia. Uliza jirani yako, wewe nini uko naye? What do you have? Uko na mdomo, unaweza ongea. You can dance. Kama hao vijana nimeona wakidance hapa mbele, they are very energetic. Mimi siwezi dance hivyo. Madhai amesema ako na tumbo. Mimi nilikuwa na tumbo kubwa kama ya Madhai, lakini saa hii imepungua. Nilikuwa na shida nikiambia Kawira aki nachukia hii tumbo yangu ni kubwa. Kawira ananiambia hiyo tumbo ni nzuri ikiwa hivyo, ili anikule kule pesa. Hana haja na mimi. Ni shida imemrudisha wapi? Kwa Kanyari. Na maisha iko hivyo. That's life. Wakati nilikuwa na tumbo kubwa nilijiuliza nifanye nini tumbo yangu ipungue. Kwanza nikaanza mazoezi, nikaona mazoezi itaniua. Maana mimi sijazoea mazoezi. Nikanunua mpaka mashini ziko kwa ofisi yangu, zile ziko nyumbani za kukimbia. Hai, nikakimbia siku ya kwanza, ya siku ya pili sikuamka. Nikuchoka. Nikaanza ku Google naweza fanya nini tumbo ishe. Wakasema pia nipunguze chakula, na nikapunguza. Nikaona chakula nitapunguza. Nilikuwa nakula nyama asubuhi, bacon, mayai, sausage asubuhi, saa 7 nyama, jioni nyama. Nikasema kuanzia leo nyama kwangu marufuku. Namba 2, hakuna ugali, hakuna mchele, ni ngwashe. Na ujue ngwashe ikulikagi, unasikia hao utakufa. Vile naonja vibaya na ndoma. Lakini saa hii si tumbo imepungua. Jana ndio nilikula nyama. Sekretari wangu akanikutilia, mwingine ako nyumbani akaniambia tumbo itarudi, nikawacha. So you shall know the truth and the truth shall set you free. You are supposed to know. The reason why you don't have it, it's because you don't know the way and the truth. You shall know the truth. Kuwa kiti ya mbunge sio ngumu, ni utatue tu shida za watu. Ukitatua shida za watu, unachaguliwa asubuhi mapema, unachaguliwa na kura mingi hata kuliko president. Lakini kama utatui shida za watu, unaangukaga asubuhi na mapema. You shall know the truth and the truth shall set you free. Wangapi wanasema ni ukweli, pastor? The reason why you don't have money because you don't know the way to get it. You shall know the truth. Marion amefundishwa jinsi ya kuwa kujua the truth. Marion aache umaraya na pombe mingi apunguze, akuje akae karibu na tumumente, tumsaidie aanze biashara na maisha ifanye nini, iendelee. Biblia inasema na tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli hata nyinyi someni 1 2 3. Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Hii Kenya iko na pesa mingi sana. Wangapi wanajua hivyo? In this Kenya there is a lot of trillions and billions. Wachana na Kasongo. Hakuna mahali Ruto anakujia kwa maisha yenu. Ni hiyo ukweli hamjui. Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Yani you shall know the truth and that truth shall set you free. Njooni kwangu nyinyi wote mliolemewa na mizigo mzito, na mimi Mungu nitawapumzisha. Ni mzigo gani ambayo inakulemea? Ya school fees.
Kuna watoto wawili tunalipia school fees hapa. Sijui kama wamekuja. Where are they? Two children na mama zao. Mama yao amekuja kweli? Eh? Anatembeaje? Wakuje pamoja na hawa watoto. Tunalipia watoto school fees. Baby? Huu mama alivunjika mguu na ameishi kwa nyumba. Niliona watoto wake nikawahurumia. Wanakaa huko Kirima. Watoto hawa walikuja na school uniform hapa ndio ni wa notice. Hata leo naona wako na school uniform. Ako wapi huyu mwingine wakuje? Walikuja na school uniform hapa. Ndio hawa. Hata leo wamekuja tena na school uniform. Kujeni hapa. Leo nitalipa hiyo school fees. Utatoka hapa na hiyo pesa. Sawa mamangu. Hawa watakaa chini. Mama, leta kiti ya plastic pale nyuma. Baby kuja. Wacha mama, wacha. Hebu sikia kidogo tu. Huyu msichana anasomea, unasomea shule gani?
Huhoini Girls. Huhoini Girls iko Nyeri.
Iko Nyeri. Huyu anasomea wapi? Simama hapo.
Huhoini Girls.
Sawa.
Sijazoea kuongea na mic, nasikia anasema hold hello. Habari zenu? Hawa watoto wangu on Wednesday waliamka na wakavaa uniform. Nikawauliza mumeenda wapi? Wakaniambia tunakuja mama. Sikujua mahali wameenda. Nikashinda siku mzima sijui wako wapi, sina simu ya kuwatafuta. Mimi nilikuwa na simu but hao hawana simu. Tukakaa jioni ndio wakakuja wakaniambia walikuwa wamekuja hapa na watapata msaada wa school fees.
Wewe unanijua?
Na kujua
Ulinijulia wapi?
tuseme mambo na sijai kuona live but na kujua mambo TikTok, sikia kanisa ya Kanyari imebomolewa huko chini, juu mimi ni mkaaji wa Wajir, Kirima.
Bwana yako ako wapi?
Haya, bwana niko naye, hata nilikuwa nimesema nitasimama hapa ninyoroshe mahali watoto waliongea kidogo, sababu huyu ni sister yangu huyu.
Watoto waliniambia huna bwana.
Ndio maana nimekuja hapa wasiharibu jina. Unajua hii ni kitu inajulikana. Hata hapa kuna watu nilikuwa nauliza gari, huyu mama amejenga kwake Kirima, amekaa maisha mazuri, amekuja kuomba msaada. Hakuna mtu atelezangi kwa maisha. Na ndio maana nimekuja ninyoroshe kuhusu hao watoto. Huyu ni sister yangu huyu. Na sisi hatuna baba, mimi na yeye, na ni yeye aliongea.
Okay.
But huyu ni wangu.
Oh, nyinyi mna baba.
Sisi hatuna baba, mimi na yeye, na ni yeye aliongea.
Okay. Yeah.
Haya, huyu ni wangu.
Huyu ni mtoto wako sasa. Na huyu ni sister yako.
Na mimi niko na mzee. Unajua kuna kitu huwezi ficha. Bangi unaweza weka kwa nguo but mzee huwezi ficha.
Na kwa nini mnataka kusaidiwa?
Nataka kusaidiwa sababu kwa maisha pasta hakuna mtu atelezi venye unasikia. Tuko na biashara choka, hata maybe hapa watu wengi ni customer wa mzee wangu, lakini kama umefungua biashara na hakuna mtu ananunua, itakusaidia.
Oh, haiwezi kusaidia.
Unaweza fungua kama mtu mwenyewe ni unajinunulia, unaweza nunua hata ununue vitu zote na uendee kesho, lakini
Sasa huyu school fees ni pesa ngapi?
ilikuwa 16 ilikuwa ya this term, wako na hiyo makaratasi, kuna yenye ilikuwa hapo juu ilikuwa imefanya wafukuzwe first term 25 na this term school fees.
16 I think. Sasa huyu nitampatia 15,000 na huyu 15,000. Hiyo ni sawa? Baby, tumia huyu mama 30,000. 30,000.
Nashukuru. Na ningependa kusema kutoka leo nitakuwa na shiriki hapa, na bado sisi Pastor Prophet Kanyari tutasimama na wewe mahali unatuhitaji, mimi na nyumba yangu tutasimama na wewe.
Eh. Wow. Amen. Na mimi nitakusupport biashara.
Asante.
Jua nini unaweza fanya, uje uniambie, nitasupport.
Biashara hata niko nayo ni stock iko chini.
Unauza nini?
Nauza nguo.
Nitakusupport hiyo. Kuja umtumie 30,000. Umefurahi?
Asante.
Chukua microphone uniambie.
Asante sana kunirudisha shule. Nilikuwa nimeisha hopes lakini zimerudi. Asante.
Huyu msichana alinichekesha sana. Aliniambia, "Pastor, mimi niko form 4 lakini sina pesa. Lakini leo nimekusupport." Sasa sio itawasaidia ama niwaongeze ka kitu? Patie microphone.
Tumeshukuru sana.
Niwaongeze ngapi ya kukula?
5,000. Ah! Hiyo siongezi. Confirm kama imeenda. Jina.
Tumepokea, nimereceive. Prophet Kanyari, ubarikiwe na ubarikiwe sana. Na mahali hizo pesa zimetoka zirudi shilingi na ingine. Na najua siku moja juu nafanya kazi ya mikono yangu, kuna siku nitasimama hapa na si kuja kulipa pasta, bali ni kusema nimekuja kushukuru. Asante.
Asante mama yangu. Huyo mama aliteleza akaanguka akavunjika mguu. Hakuna mahali anaendaga kazi. Imagine watoto wake wanavaa, wanapenda shule. Mpaka Sunday wanakuja na uniform. These people, Mungu awabariki na awasababishe wakuwe very senior katika nchi ya Kenya. Wangapi wanasema ni ukweli? Na ndio maana nimewapatia 30,000, maana wamenionyesha na seriousness. Ambaye njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa. Sisikii sauti, na wenye kulemewa. Nami huyu alikuwa na school fees deni ya 15,000, 15,000. Sio imeisha hivyo? Kwa sababu njooni kwangu nyinyi wote mliolemewa na mzigo. Wanaishi Kirima, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu nyinyi mko na stress, mko depressed, nami Mungu nitawapumzisha. That's what the Bible says. Come to me. Tusome. Soma na Kizungu. 1 2 3. Acha kukula mdomo wewe, soma, acha mchezo. 1 2 3. Hebu sikiza, ukitaka kusoma you read like this. Listen. Hata mimi Kizungu inanipiga chenga, but let me tell you. Come unto me. Una relax. Si unaona kuna ka hyphen. Inaitwa comma. Si kuna ka hyphen. Sasa wewe soma come to me all. Hapana, hapa ni kwa kupumua. Si hapa ni kupumua, si ni ukweli? Aya, tusome kwa sauti alafu tupumue. Sasa nikienda parliament niambiwe niongee Kizungu mimi jameni. Masomo ya matakataka. Wale watu hata hawajasoma ndio wanasaidia community sana. Kina Sonko hata Kizungu hawajui. Na kina Sudi. Lakini enda kwao ujaribu kutoa Sudi, hauwezi. Anapendwa kwao sana. Time and season. Time for this, time for that. Time for this and time for that. The strength of a believer is light. Nguvu ya Mkristo ni mwangaza. Wakati uko na mwangaza, ukuwa Mkristo uko na nguvu. Mwangaza ni nini? Mwangaza ni nini? Knowing the truth. Kwa nini nimepatiwa mama 30,000 na inistui? Kuna kitu najua chenye huyo mama ajui. That's why mimi 30,000 si pesa kwangu. Pray God for God wisdom. God wisdom. Suleimani alimwambia Mungu, nipatie hekima na maarifa. Mungu akamwambia, maana umeomba hekima na umeomba maarifa, nimekupatia mpaka utajiri wa duniani. Unakuta msichana mnono mweupe anauza baa, anafungua kreti. Kwa nini naipei? Anatumika vibaya na wanaume na kukunywa hivyo anakunywa. Kwa sababu kuna kitu naipei hataki kujua, hataki kusumbua akili yake. Hataki kujua na hataki kusumbua akili. Saa yote si saa ya kukunywa na kucheka na kufurahia na kurukaruka. No. Sometimes you have to disturb your brain by knowing some things.
Si saa yote Kasongo must go. Hata mkimtoa muweke mwingine, bado huyo mwingine mtamtoa na muweke mwingine, mtaishi hivyo mpaka kufa kwako. Utajiri wako hauko kwa president, uko katika kusumbua akili yako. Mimi nimetembea hii Njiro. Kama kuna mahali kuna umaskini ni hii Njiro. Lakini kuna mahali pengine ukitembea kama maili 7. Maili 7 ama ni wapi? Pahali nilienda hapo maili 7 juu huko. Unapata vijana wako kazi, wanakatakata mpaka kuku kwa barabara, mitura, vichwa, nini, lakini kuja hii Njiro. Enda Shiranga, kila mtu ana complain umaskini, umaskini, umaskini. Saa zingine umaskini mwingine unatokea katika akili ya mtu. Kama unanielewa sema amen. Mikokoteni zimejaa pale. Weka uchukuje uombe mkokoteni, mkua grupu ya watu 5. Wekeni mboga hapo, zurudisheni mkiuza kwa barabara, zitanunuliwa. Mare mare weka hapo, itanunuliwa. Chukua hiyo troli ya mayai, go do something with your hand. Na Mungu anasema ya kwamba and I will bless the work of your hands, na nitabariki kazi ya mikono yako. Kwa hivyo ni kumaanisha kama hauna kazi hakuna baraka, na kama uko na kazi kuna baraka. Hata mimi nikiingia hii kiti ya mbunge nikose kutafuta pesa huko na huko na huko na huko kwingine, wacha hii nitafute pesa na huko kando kando, nije nisaidie watu wa Kasarani, bado watasema one term, nitatolewa after 5 years. Ni uongo ama ni ukweli? Siwezi enda huko ningoje pesa ya serikali. Natakiwa kutumia akili zangu nijue kule pesa itatoka. Ikiwa saa hii nasaidia watu na situmii pesa ya serikali, tena nikiingia huko napaswa kuwa na michoro. Hata kama ni kuiba pesa iende ibiwe, kule itaibiwa. Watu hawana shida. Pastor, tulikupeleka bunge na hakuna maji, unatuambia mambo sijui ya serikali, one term. A leader is called a leader for solution. Unaitwa kiongozi kwa sababu ya kuleta si maendeleo, jawabu. Ukitatua shida za watu, shida zako pia zitatatuliwa. Kama unanielewa sema amen. Sema ukitatua shida za watu, hata zako zitatatuliwa. Lakini kama utatatua shida za watu, hata zako kwama. Sasa mimi nitakupenda juu wewe ni mweupe. Nitakukula. Nikuweke chumvi nifanye nini? Sio. I will love you because of your brain. Geukia jirani yako, pigia wa mama yangu hawa. Kaa tu hapo, acha akae hapo. Acha akae, acha akae. Huyo mwingine atajipanga hapo. Utaka kiti ya white hapo mwisho. Akaa hapo. Hawa mama ndio wananisaidiaga campaign. Huko. Sikia Biblia inasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, na kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kubariki kazi yote ya mikono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hautakopa. Mbia jirani yako unatakiwa kuwa na pesa wewe. Mgeukie mwambie kuwa na pesa. Wacha mchezo. Huyo mama nimempatia 30,000. Haya, Madhai amekuwa hapa anasimama kiti ya ubunge, nimempatia 10,000. Yaani hiyo muda tu nimekaa hapa nimetumia 50,000. Nimetumia 50,000 na leo nikiingia kwa ofisi kuna watu watakula na mimi na watatoka mikono tupu. Haya, baada ya hiyo kuna watu wananingojea wapi? Wananingojea wapi? You need money in all means. You need money. Na ndio maana Biblia inasema kwamba pesa ni jawabu ya kila kitu. Wangapi wanajua pesa ni jawabu ya kila kitu? Ukitaka usikufe, ukiwa na pesa unakufaga. Unauana nini? Utapelekwa India kubadilishwa roho na maini. Na mwingine anasema utakufa tu. Rate ya maskini vile wanakufa na matajiri ni gani iko juu? Nani wanakufa sana, maskini ama matajiri? So you need money. Na ndio maana hii kiti ya ubunge lazima mung'ang'ane tupate hii kiti na uwe karibu na mimi ndio upate hata wewe hiyo pesa. Karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko na divai Uyafurahisha maisha na fedha. Sisikii sauti. Na fedha. Angalia hapa blackboard usome na mimi wewe. 1 2 3. Na fedha uleta jawabu ya mambo. Ukitaka msichana mweupe, ukitaka gari kubwa, ukitaka nyama ama kuku, ukitaka kuinamiwa na watu, ukitaka kuitwa mdosi, ukitaka kuitwa chairman, ukitaka kuitwa mheshimiwa. Ukikosa pesa hakuna mtu atakuita mheshimiwa. Munene ndio unaona Kawira amerudi na unaona anaitwa nani, Naipei ndio huyo hapo. Ndokaithia na Naipei hau mundu wa Ngai. Ameomba msamaha kama 100. Maana ameona nyumba itafanya nini? Si roho ananipenda, ni nyumba. Ni landlord amemwambia urudi kwa Kanyari ama tuweke kufuli. Na saa hii imefungwa by the way, hata hana makao, saa hii nyumba yake imefungwa. Nilijua. Maana landlord najuana na yeye. Ambia niliweka kufuli, nikamwambia acha ikae hivyo. Mimi si mimi nahusika. Na fedha ni jawabu ya mambo yote. Sasa kama wewe una bwana, kwa sababu unaona uko mweupe na meno ya dhahabu, lakini kakitu kanakuletea shida. Sasa wewe hata ukikosa bwana unafaa kununua bwana wewe mwenyewe. Nachukua kama mwanaume kadogo naweka kwa nyumba. Unafuga mtu. Wangapi wanasema ni ukweli pastor? Pesa ni jawabu ya kila kitu. Hata wale watu wanakutukanaga wataacha kukutukana ukiwa na pesa. Hujaiona mtu anakutukana mpaka na tumbo yako, anakuambia vile uko na tumbo kubwa, unashindwa jameni. Wanuma na adakwaliama. Hujaienda kampeni ukafanywa madhara. Wewe kwenda. Kai. Mimi naogopa. A party gives laughter. Wine gives happiness. And kwa Kizungu twende 1 2 3. And money gives. Gives. Ukitaka kupendwa mpaka na pastor wako kuwa na pesa, utakuwa unasema Baba katika jina la Yesu. Ana take time, anaomba akiwa ame take time. Lakini kuwa huna pesa unasikia amen, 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 amen. And then hivi. Hata ukitaka kuwa rais wa Kenya, pesa. Ukitaka kuwa MCA, pesa. Sasa unaweza kuja uniambie kwa ofisi yangu, kama hapa niko na MCA karibu 10 wako hapa ndani. Pale kuna MCA mmoja, hapa kuna mwingine, hapa kuna mwingine, wako wapi? Hapa kuna mwingine. Nyuma hapa kuna MCA yoyote mahali. Haya, kule nyuma kuna MCA. Ukija kwa ofisi yangu niambie nataka kuwa MCA, na kuuliza swali ya kwanza, uko na pesa ngapi? Kiniambia hauna, nakwambia tukule ugali na wewe alafu. Huyu alikugawia 310 ile nilichukua chukua zamani.